Short testimony ambayo ilitokea tu on Tuesday. Pia nilikuwa nishamwelezea mtumishi wa Mungu Benjamin this morning and nilibidi niite huyu mtumishi wa Mungu kispirit. I don't, those who are in spirit they understand, kwa sababu nilikuwa on business na on business, nikiwa katika business zangu nika step in a shop, na wakati nilistep in a shop, kabla hata sijaongea na yule mama, kukaja watoto wa secondary, I think Dunda, I don't know something they call Dunda, Junda, Junda, yeah. Junda. Watatu. Na wakati walipokuwa wanaingia pale, nilikuwa nimebeba bagi nika step kidogo. Sasa kumbe katikati ya wale watoto kuna mtoto wa mama au yule nilikuwa naingia kwake nimuuzie product. Na wakati yule mama alikuwa anaangalia watoto akawa amemaka. So ile conversation tayari ilikuwa nimemsalimia ikastop. Mtoto wake ndiye alikuwa ameletwa pale akiwa mgonjwa, na mama hanijui na mimi simjui. So wakati anajaribu kuongea na wale watoto, mtoto wake akacollapse pale kwa duka, na alipo collapse akaanza kutoa povu. So mama kitu ya kwanza alianza kukimbia kupigia mchungaji wake. So mimi nikatoa bag nikaingia kwa duka, na wakati nilikuwa naombea yule mtoto, kulikuwa ni njiani watu wanakuja, because mtoto anapiga nduru, anajirusha, ni msichana mkubwa. So mimi nilimuombea immediately na nikachukua maji alikuwa kwa fridge kwa duka lake, hata mama hakujua vile nilichukua hiyo maji na nikaombea na nikamnywesha. So wakati yule mtoto aliendelea kutoa povu, nikajua hapa kuna vita, and I don't know why this is happening at the time nimestep kwa hii duka. Sasa unajua ni highway. So mimi nilipokuwa kwa ile maombi nilimwambia Mungu, usiniaibishe. Second, aliye niwekelea mikono Reverend Titus akaniregeshea nguvu hizi kupitia wewe Bwana, muleta hapa na Benjamin nikamleta hapa. Imagine these people, I don't know where there was this man of God, but spirit walisimama pale.
Amen.
So pigia Yesu makofi. Na watu waliokuwa pale walishangaa wakati nilisema Reverend Linus njoo hapa, Benjamin njoo, na walisikia majina. So sijui waliconfuse wakafikiria naita kina nani, lakini waambia wekeleni mkono huyu msichana, na tuliomba, believe me, yule mtoto akasimama. Pastor wake hajakuja, deacon wake hajakuja, na watu wamesimama pale. Sasa watu, wakati ule mtoto aliposimama akachemua, msichana mkubwa wa second, alipochemua mama yake sasa katika ile pressure alikuwa ameshtuka shtuka, mimi nikamshika mkono nikamuuliza huyu nani? Akaniambia ni mama yake. Mimi wanijua? Sikujua. Hawa unawajua? Akataja taja neighbors. Basi yule mtoto akasema kuna kitu imetoka hapa ikaingia kwa tumbo. Na wakati nilikuwa ninajaribu kufikiria what can I do, Roho akaniambia mshike huyo mtoto, vuka na barabara, mpeleke kwa hoteli akunywe kitu moto. And that's what I did. Na watu wakashangaa. Yale mauzo nilikuwa nimeuza nikaspend kwa hoteli to save this daughter. Na nilipomaliza yule mtoto akasema niongezwe cha ingine.
Amen.
Yule counter ni mwanamke na simjui, akasema nimelipia.
Amen.
So wakati nilivuka na msichana kufika pale kwa mamake na watu wako pale wananiangalia, msichana akasema nipelekwe chooni. So that thing ikashuka mpaka kwa tumbo. Alipopelekwa chooni na caretaker wa that place, akaenda akatoa ule uchafu. Aliporudi anasema niko sawa. So watu wakaanza kuniuliza, kwani we ni nani? Nikawaambia mimi natoka Glorious. Kiembeni huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe una... Nikawaambia niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Reverend Titus. Kujeni Kiembe. And they were willing to come to see where I worship.
Na ujue hapa this is the second week. You see?
Amen.
Glory to God.
Na nilikuwa namwambia gentlemen, tuna kazi. Tuna kazi ya kuleta watu.
What?
So because watu walishangaa. So watu pale wakaanza kuulizia, wakaanza kuulizia. At lastly, like after 1 hour, ndio one of the assistant pastor alikuja. So akaja na gari yake kusimama pale, akaambiwa nimetumwa na mchungaji. Akaambiwa hata mtoto ashakuwa delivered.
Amen.
Hata mtoto ameketi hapa nje.
Amen.
The following day on Wednesday, mtumishi wa Mungu akinipigia simu, nilikuwa nimetoka huko, nakuta mtoto ameenda shule.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Amen. So there is what we call power transfer of the Spirit of God.
Amen.
Moses alitransfer the spirit kutoka kwake to Joshua. Na Joshua akaanza kufanya nini? Kumtumikia Mungu.
Amen.
So that anointing that I received again ikaanza kufanya kazi on Wednesday.
Yes. Sifa ni kwa Bwana.
Bwana apokee sifa.
Bless you. Amen. Si mmesikia?
Amen.
Mwaka huu tunaenda mbali.
Sifa kwa Bwana.
Amen. Na si malaika watakuja kufanya kazi hapa, ni sisi.
Amen.
Najua kwa nini malaika wengine walifukuzwa? Kwa sababu ya kumdharau Adam na Hawa. Hao malaika wasikianga wakwasi wako huko, walikataa kumheshimu Adam na Hawa, walikataa kuwapigia magoti. Kisa na maana, walisema kabla Adam kuumbwa wao walikuweko tayari na Mungu huko. Kwa hivyo wewe ni zaidi ya malaika. So si malaika wataleta watu hapa.
Amen.
Malaika watatembea na wewe wakikulinda ulete watu hapa.
Amen.
Watakuwa maaskari wako. Mama, nyumba yako saa hii imejaa malaika.
Amen.
Pale pale imejaa malaika. Na siku moja tutashikana na hao wapenda, siku moja tutakuja leta ushirika hapa.
Amen.
Watu wajue hii kanisa iko wapi. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni mshirika hapa. Ni sawa sawa? Si umeona mkono wa Bwana? Ili ukipanda unafuatilia. Sasa leo kuna kitu kimepandwa na ni lazima tukifuatilie ili kiroho kiwe na mizizi ya kutosha.
Amen.
Mahali popote utakapokanyanga, kama vile umesikia mchungaji akisema, popote utakapoenda wacha uache landmark.
Amen.
Sasa yeye ashaacha landmark huko.
Yes.
Wakitaka kumfuata wanajua nguzo ya kwanza ilikuwa hapa, ya pili alitaja kiembe, ya tatu akataja kibunga ama butatu. Hizo ni nguzo fulani, pillars ameacha. Toka pila hii unaona pila ingine huko, toka kwa hiyo enda kwa hiyo iko mbele mpaka unafika katika mlima wa Bwana.
Amen.
Amen. Na hapa ndio tutaitanga mlima wa Bwana, mahali pa maombi.
Amen.
Hatutaenda kufunga tukienda si prayer, si center ya wapi, si ya wapi.
Hakuna.
Hakuna, ni hapa hapa.
Amen. Hapa ndio prayer center.
Tunakuja hapa hapa, mlilie Bwana hapa. That's why naharakisha tujenge washroom pale, ili ukija hapa unataka kuingia pale uoge, urudi uendelee kuomba, uende uoge.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Utakuja kuwa na mahali pia unaweza tengeneza maji yako moto ikiwa umeamua kufunga wiki nzima uko hapa, unafanya hivyo. Tuendelee. Meli imeng'oa nanga kwa mwaka huu. Na tunaenda mbele.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo upande huu imejaa, kesho pande ile ndio itakuwa imejaa.
Yes.
Sasa tuna balance. Tuanze kuwa na shida ya watu wanapata.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo asante sana. Mungu akubariki. Mama, una kitu ya kusema nisikufungie? Kwa hiyo si vizuri kuwafungia. Mama ana kitu cha kusema pia. Wacha aje aongee.
Hallelujah.
Tunaheshimu watumishi wa Mungu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
I love you.
Love you.
I love you too.
Amen.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu, nimekuwa na wiki njema na nimekuwa na wiki pia kuwakumbuka kwa maombi mkiwa mahali mlipo nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitasema najivunia kuwa mahali hapa.
Amen.
Each other, one another. And let transfer that to each and every one of us in this place. Hallelujah. Hiyo itatupata tufanye kukua katika hali ya kiroho, hali ya kiroho. Na hii madhabahu ni madhabahu ya Mungu. Hallelujah. Zile madhabahu umetoka ni madhabahu ambazo labda hazikukufanya ufeel vile unafeel hapa. Hallelujah. Kwa hivyo hii ni madhabahu ambayo tunafaa kuiheshimu, tumheshimu pastor. Hallelujah. Tuheshimu pia na Mrs. Pastor. Hallelujah. Tunapowaheshimu pia Mungu naye atatuheshimisha.
Amen.
Basi ukimdharau pastor, Mungu naye atakudharau. Hallelujah. Na utakuwa unatoka unaingia hapa, unaingia hapa empty, unatoka empty, because even you don't honor the men of God and the women of God in this place. Hallelujah. So we maintain that.
Amen.
Nashukuru na pia nataka kuomba radhi kwa kijana. Kijana wa nani? David. David ametupokea pale mlangoni and then all of a sudden something happened that my husband, pastor had to go back to look for something that ilikuwa imeanguka mahali. So David nikamsalimia tu and then akarudi. Pastor akamwambia pause. Hallelujah. So David akarudi. Kwa hivyo hakutupokea vile alikuwa anataka kutupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo David atusamea maana ni something imehappen pale na nimefeel like si nimefeel si feel good. Hallelujah. Vile umetupokea na hukutupokea vile and then something happened that haikuwa nzuri. Kwa hivyo utatusamea kwa hilo. Hallelujah. Umetusamea? Nashukuru. Hallelujah. Kwa hivyo tuwe na wiki njema na tuzidi kuombeana. That is what I can say. Hallelujah. Tunapoombeana tutakuwa tunafanya jambo la muhimu. Pia tuombee pastor sana maana sisi tunapopigwa vita, pastor ndio anapigwa vita zaidi. So tunapomwombea pastor, Mungu atazidi kumpa nguvu na sisi tutazidi kuwa safe. So each time you pray, remember the altar in this place.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Mungu awabariki na muwe na wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tutafika hapo kwa ushuhuda. Ama kuna mwingine ako na ushuhuda? Sitaki kufungia. Mama mchungaji, asante pamoja na mchungaji kwa hayo. Na nitafika hapo. Naomba Mungu abariki hizo testimonies na ziendelee kuzaa matunda kila mahali uendapo. Wacha pakaonekane tofauti, wacha kukawe na utofauti. Ukipewa nyumba kwa plot, wacha wenye ploti wote wajue Joseph ameingia kwa hiyo plot. Joseph wa Biblia ambaye alitani kuwa msaada kwa familia yake, ambao wenyewe walimkataa mpaka wakamuuza awe slave.
Oh yes.
So huenda ikawa maisha yako yamekuwa katika hali ya utumwa, lakini kipindi cha utumwa 2024 kimeenda. 2025 hauwezi kuwa na afya nzuri ukiwa katika utumwa. Utumwa umeondoka. Sasa wewe ni msaada kwa ambao ulihitaji msaada kwao.
Amen.
Wewe ndio utakuwa msaada kwao, si wao ambao wewe watakuwa msaada kwako.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Na ukiona wanakuletea pesa, uchukue tena haraka. Chukua pesa na usiombee, kwa sababu wanatambua yale mafuta yaliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya chupa haitoshi, chumvi ya kununua dukani haitoshi, lakini chumvi ambayo unaisikia kwa jasho lako, wale ambao mliwahi test your sweat, huwa iko na chumvi. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Sasa hiyo chumvi ulio nayo, wacha hii ya kununua dukani, hiyo chumvi ikafanye kazi. Ndio maana Biblia inasema tutakula jasho letu. Kwa hivyo chumvi iliyo ndani yako ikafanye kazi, na mafuta yaliyo ndani yako mahali popote yafanye kazi. Hatutaishi kwa kununua anointing oil hapa, tutumie yale mafuta ambayo hayakauki ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, where necessary tutatumia anointing oil as per the Bible, lakini isiwe kama ndio Mungu wetu, isiwe ni irizi ama kinyago cha kutumia. Tutumie Roho akisema tutumie, tutumie maji Roho akisema tutumie maji. Dada yule nilimwambia usiku huo, chukua maji na uchukue, ilikuwa ni chumvi, na uchukue chumvi ya dukani sio ambayo haijafunguliwa, haijaonjwa, changanya na saa hiyo uniambie tuombe usiku huo. Na tuliomba kwa simu na nikamtafutia maandiko Verse 19 to 22. Tukaomba na yeye. Na tulipoomba nikamwambia basi hayo maji zungusha hiyo compound, rusha rusha na pale na kama lango mila nyumba yako hapo ndani chumba, fanya hivyo. Na sivyo alifanya. Na si walikuja wapita kwa dirisha wakagonga wakaenda, hawakuweza kufaulu. Kwa hivyo si kwamba nguvu ilikuwa ndani ya chumvi ama ilikuwa ndani ya maji. Nguvu ilikuwa kwa neno la Mungu ambalo ndio limefanya hayo mambo yafanyike.
Amen.
So it is the word of God that brings the strength of the faith until the faith produces fruits. So ni neno la Mungu na kinywa, neno la kinywa chako kafanya kazi. So kutoka leo ujue maombi yako yana nguvu, na ukitaka chochote kitafanyika. Amen. Ukitaka uombe ubadilishe mume wako, atabadilika. Ukitaka uombe ubadilishe mke wako, atabadilika. Usicomplain kuhusu mke wako wala kuhusu mume wako. Instead, peleka complaints kwa Mungu.
Oh, yes.
Mwambie Mungu nibadilishie.
Amen.
Aache kuwa na roho ya kinyonga. Leo yuko green, kesho yuko sijui rangi gani. Muweke kwa rangi moja. Rangi moja ni gani? Damu ya Yesu imtakase na mbadilishe. Cha mwisho, jifunze kushukuru kwa kila jambo, maana Mungu wako na sababu. Hakuna kitu hufanyika katika maisha ya mwanadamu ikiwa Mungu ajui, anajua. Na kwa kuwa anajua, kuna utofauti utakuja katika maisha yako. Amen. Nataka tuingie kwa mifuko yetu, tutoe sadaka.